Kwa majina ninaitwa Devota Mrope George, ni afisa kumbukumbu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA makao makuu. Lakini kwenye chama chetu cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka, mimi ndio mwenyekiti wa chama taifa. Chama hiki ni chama cha kitaaluma chenye malengo mahususi ya kuunganisha umoja kwa ajili ya kujengeana uwezo, maarifa na stadi za kazi kwa watunza kumbukumbu na nyaraka nchini Tanzania. Chama hiki kilianza rasmi mnamo mwaka 2013 na kikapata usajili wake mnamo mwaka 2014 ambapo kilisajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mpaka mwaka huu tunavyoongea nanyi waandishi wa habari, chama chetu kimefanikiwa kuwa na wanachama 7,000 walioenea nchini Tanzania bara na visiwani. Lakini katika kutekeleza kalenda yetu ya mwaka, chama hiki kipo hapa jijini Mbeya kwa ajili ya ratiba na kukamilisha ratiba ya kikao kazi na mafunzo maalum ya kuwajengea watunza kumbukumbu uwezo na maarifa. Lakini pia mafunzo haya yatahitimishwa teknolojia, lakini imekuwa katika mifumo. Na taasisi nyingi sana zimehama kutoka kwenye mfumo wa zamani kuingia kwenye mfumo wa kisasa ambao ni mfumo wa kielektroniki. Lakini baadhi ya halmashauri bado hazijakamilika, zinasuasua kutokana na vipaumbele vyake. Wameweka vipaumbele katika mambo mengine na huku wakiacha kumbukumbu nyuma, bila kujua kwamba kwa kuacha kumbukumbu nyuma na kwenda mbele wao hawataweza kufika. Wanatakiwa watangulize kumbukumbu mbele ili zilinde utekelezaji wa kazi zao zote na utekelezaji wa miradi. Ndio maana mnaona serikali kuna baadhi ya wakurugenzi wanashindwa kutekeleza miradi, nyingine fedha za serikali zinapotea na kuonekana hawajafanya kazi vizuri. Lakini inawezekana wakawa wamefanya kazi vizuri, lakini kwa kuwa hawakuzitunza kumbukumbu vizuri, historia yao ya utendaji kazi inapotea. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba tunatamani taasisi hasa hizi local government ambapo Mheshimiwa Rais ameelekeza pesa nyingi sana za miradi, waimarishe mifumo bora ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka. Mifumo ile itasaidia kumbukumbu kupatikana kwa wakati na kuzuia kumbukumbu kupotea na kuzuia kila mtu kuingia ofisini kwenda kuaccess kumbukumbu hata asiyehusika. Kwa hiyo tunatoa rai ili kuendelea kuimarisha ofisi zetu, lakini kumsupport Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza mipango mikubwa anayoifanya na anayoiwazia kwenye nchi yetu. Kwa mfano kama juzi tumeshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendesha kikao kikubwa sana kwa marais wa bara la Afrika ikielezea mambo ya nishati. Sasa ile inatakiwa jamii ijue kupitia vyombo vya habari, lakini vyombo vya habari havitaweza kujulisha kama havina kumbukumbu sahihi kwa wakati sahihi, ili kujua kwamba kikao kile kilikuwa kina dhima gani, kimeadhimia mambo gani. Hii itasaidia sasa kujua la kumbe muasisi wa nishati safi ya kupikia ni jemedari Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kumbukumbu zikipotezwa na historia itapotea.
Jina langu mimi naitwa Firmin Msiangi, mkurugenzi Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, lakini pia ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Management ya Kumbukumbu na Nyaraka. Bodi tumelipa uzito mkubwa na kwa kweli tunashukuru mwitikio kwa namna ambavyo kwa kweli serikali inaendeleza eneo hili, kwa sababu ni tayari tangu mwaka 2016 harakati hizi za kutoka kwenye paper base kwenda kwenye mifumo ya kidijitali hasa kwenye serikali mtandao ilianza na tukaenda vizuri, lakini mwaka 2021 serikali ikatoa waraka wa utumishi wa umma namba 2 ambao unasisitiza sasa taasisi zote za serikali zihakikishe kwamba zinafanya kazi katika utaratibu wa serikali mtandao. Kwa hiyo nalo hili ni eneo ambalo kwa kweli tunaona linaenda kwa kasi nzuri sana serikalini, ambako sasa badala ya kutumia nakala ngumu sasa tunaenda kwenye nakala laini ambazo zinarahisisha kupata taarifa haraka, taarifa zilizo kamili, kuwasaidia watu wa maamuzi ili waweze kufanya maamuzi haraka na kwa wakati. Lakini kubwa zaidi wakati mwingine ni kudhibiti kwa maana ya accountability ya mali za serikali zikiwemo fedha za umma, lakini pia na mambo yote ambayo yanapelekea utawala bora na uwajibikaji serikalini.
Ya kumbukumbu na nyaraka katika kujibu changamoto zilizowasilishwa, napenda kuwahakikishia kuwa nitaendelea kuwa balozi namba moja kwa kutoa elimu na ushawishi juu ya uzingatiaji wa utunzaji wa kumbukumbu za nyaraka kwa watumishi wa umma, maslahi pamoja na ofisi zilizo bora. Lakini nne, tutahimiza taasisi zetu kuhakikisha zinaboresha ofisi Na zinawaruhusu na kuwapa haki stahili hususani za kushiriki matukio mbalimbali pamoja na kusaidia uwezeshaji wake. Hiyo ni ahadi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na la mwisho ni kuendelea kusisitiza hizi taasisi kutenga bajeti za kuweka mifumo ya kisasa ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka, mfano e-office, ili kuendana na mabadiliko ya kasi ya ukuaji wa sayansi na teknolojia katika utunzaji wa kumbukumbu. Sababisha ofisi isimame au ianguke, si ndivyo? Hili naliweka wazi kabisa kwamba tunatambua umuhimu wenu na umuhimu wenu ni mkubwa kuliko ambavyo hata nyinyi mnautambua. Na inapotokea kwenye ofisi hii kukawa na mushkeli kidogo, nadhani madhara yamekuwa yakionekana wazi kabisa. Kwa hiyo swala la utunzaji wa kumbukumbu, siri na mengineyo yanayofuatana nayo ni muhimu na ni roho ya taasisi zetu na maeneo tunapofanyia kazi. Na nirejee kuwakumbusha tena, tunawategemea sana. Ndugu wanaTRAMPA, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniomba nisisitize yafuatayo. Kwanza, muhakikishe mnakwenda kutoa taarifa na namna ya kufanya mageuzi pale mlipobaini mambo yalikuwa hayakwendi sawa. Kwa tunaamini baada ya mafunzo haya, elimu mtakayoipata, kwa kuwa sio wote ofisini wamefika, basi mwende mkaipeleke kwa wengine, mwende mkaipeleke kwa wenzenu, tuwe tunaimba wimbo mmoja katika kutekeleza majukumu yetu. La pili, muwe champion wa kuhakikisha tunabadili ofisi zetu za kumbukumbu. Tuhakikishe hakuna mianya yote ya uvujaji wa siri, upotevu wa nyaraka na namna yote inayopelekea nyaraka za serikali kuzagaa mitaani na kwenye mitandao ama kutumika nje ya miiko yetu. Naamini tunawatoa mada muhimu, wazoefu na wabobezi wataendelea katika mambo watakayotukumbusha ni pamoja na haya. TRAMPA oye! Endeleeni kuimarisha umoja na mshikamano na kuwa mabalozi wa kutetea na kupigania utunzaji wa taarifa, lakini pia msisahau na haki zenu. Wanasema charity begins at. Kwa hiyo tunaitarajia TRAMPA pamoja na mambo mengine, tuwe na ofisi nzuri, tuwe na utaalamu, tuwe na maadili, lakini pia na maslahi yetu yasemewe. TRAMPA oye! Shikamaneni ninyi kwa ninyi, kwa maana taaluma na chama chenu kitalindwa na ninyi wenyewe. Na leo haya yanawezekana kwa sababu mna uongozi mzuri. Siku ikiwa tofauti ni vigumu kuja kuwakuta mmekusanyika namna hii na mnazungumza mambo ya maendeleo kwenu na kwa nchi katika umoja huu mlionao leo. Kwa hiyo tunzeni sana amani yenu na kuhakikisha muda wote mna uongozi imara na thabiti. Na msitoe fursa ya maneno maneno na majungu, maana ndio chanzo cha migogoro. TRAMPA oye! Wanavyoona mlivyo smart na mnavyoendelea, ukiona taasisi inaweza kutoa mkuu wa wilaya au uongozi mwingine, basi ujue hapo mahali ni imara na salama sana. Hongera.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi mtendaji wa Fundi Kinara Limited. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam. Tunakukaribisha wewe fundi ambaye unatafuta kazi, lakini pia Mtanzania ambaye hujui upate wapi fundi. Sisi kazi yetu kubwa, tumeangalia changamoto kubwa kwenye jamii. Moja, unakuta pengine una ujenzi, hujui nipate wapi fundi mzuri. Na fundi mzuri ni yule ambaye moja ni mwaminifu, mbili amefanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakaribisha mafundi wote mjisajili Fundi Kinara Limited, lakini pia Mtanzania ambaye unahitaji fundi, iwe ufundi wa ujenzi wa nyumba, iwe awe fundi bomba, fundi AC, fundi wa kutengeneza pengine bustani yako, fundi wa kutengeneza gari, sisi tunakutafutia fundi na tunasimamia kazi yako. Karibuni sana.